Salimika popote ulipo mtazamaji mpenzi, tunakukaribisha kuweza kuzipokea taarifa zetu za habari idhaa ya Kiswahili. Kumesherekewa tarehe 12 Machi 2021 sikukuu ulimwenguni ya maji, sikukuu ambayo inasherekewa ijapokuwa eneo kadhaa hapa mjini Bukavu watu wanakuwa wakipata shida nyingi sana ya kupata maji na wengine wanakuwa wakitumia maji chafu. Mengi ni katika ripoti hii yake Natasha Mingo Andrea.
Dumu, beseni pamoja na ndoho kwenye vichwa. Wanawake, mabinti na akina mama wanaamkia mapema kutafuta maji mnamo kona mbalimbali za mji wa Bukavu. Upande wa Mungu, Buholo, Irambo, Nkuba, Funu, Mukukwe, bomba tayari zimeshajaa kutu. Hakuna hata toni la maji ambalo wanaonaga ni miezi sasa. Hali hiyo inapelekea wakahaji kutotumia maji yaliyo safi. Wengi wanatumia vilometa vingi ili kuweza kupata maji safi. Wakati mwingine maji yanapokuja kwenye bomba yanakuwa na rangi ya matope na inakuwa hatari kwa afya ya wanaotumia maji hayo. Wanaomba vile vile shirika la ugawanyaji maji waweze kuwa naweka dawa katika maji ili kuweza kuepusha wakahaji wanaoyatumia na magonjwa yanayoweza kusababishwa na maji chafu. Upande wa Likoski jimboni Kivu ya Kusini, shirika Regideso linapaswa kuwa natumia watu maji ili iweze kuepusha mabinti na wamama wanaoamkia alfajiri kwa kutafuta maji hapa na pale. Wengi wao wanakuwa wahanga wa usalama mdogo. Sikukuu hiyo ya maji ulimwenguni imesherekewa katika mada nafasi ya maji katika shirika na namna gani ya kukinga maji hayo yazidi kubaki safi.
Mili mbili zisizokuwa na uhai zimeogotwa asubuhi ya tarehe 12 Machi 2021 ndani ya kata Panzi mtaani Ibanda. Kulingana na masemi yake David Chikuru, presidenti wa shirika la raia mtaani Ibanda, ambaye ametolea habari hii, ni mwili wa kijana mmoja anayekuwa na karibuni miaka 20 ya kuzaliwa ambao umekutwa ndani ya mfereji hapo pa Mshununu. Shirika hili la raia yasema kuchukizwa na hali hii ya mauaji yanayoripotiwa siku kwa siku hapa mjini Bukavu na kuwa kwa watu kiolela. David Chikuru mbele ya kamera na mikrofoni ya radio na television Ngoma ya Kivu.
Hii asubuhi ya siku ya kwanza kumeonekana mwili usiokuwa na uhai wa Bwana Bahati ambaye amekuwa mtembeza pigipigi. Nimkuta mnamo mfreji ameuawa na majambazi na ni mwavni Mushununu simbali ya kata ni mkata Panzi mbali ya hospitali ya Panzi. Na tunaendelea kushutumu mambo ya usalama mdogo ambao viongozi wanafunga macho na masikio kuona mambo ambayo raia kila siku anauawa. Inaonekana kabisa kama kila mara tunasema wanaua watu, lakini hakuna kitu inafanyika kwa ngambo ya uongozi. Inaonekana kama kweli hatufahamu tena mambo yenyewe inafanyika, na watu wanashangaa kuona hakuna kitu inafanyika na kwa uongozi na kwa ngambo ya uongozi, wanabunge na wengine, na kwa ngambo ya wale vikundi vinahusika na usalama ya watu pamoja na mali zao.
Mwanamke mmoja ajulikanaye kwa jina la Sakina na Bunyenye akiwa na miaka 40 ya kuzaliwa ameuawa kwa kufyatuliwa risasi na mwanajeshi mmoja weekend iliyopita Parambula, kijiji cha Kasisi, groupement ya Ziralo ndani ya tarafa la Kalehe. Shirika nyipya la raia, mashirika la raia, kiongozi Delphin Birimbi presidenti ambaye ametutolea habari hii amesema ya kuwa mwanamke huyu aliweza kuuawa wakati ambapo masasi zilikuwa zikipigiliwa kiolela, akijulisha ya kuwa watu hawa walikuwa wakiendesha vitendo vya kumchokoza mwanajeshi huyu. Delphin Birimbi anakuwa na mengi ya kutufasiria.
Hali mbaya ambayo ilijitokeza hiyo siku ya sita tariki 20 ya hiyo mwezi tunakuwa nayo hapo Rambula village ya Kusisa groupement ya Ziralo mnamo sheferi ya Buhavu, ndio mwanajeshi mmoja aitwaye kwa jina ya Nionsenga Bosco alimfyatulia masasi mama Sakina na Bunyeya akiwa na umri wa miaka 40, na huyo mama amefariki hapo hapo. Ameacha mume na watoto 10. Ndio maana tumeandika kibarua tukiandikia auditorat militaire tukiwaomba wajikaze kumkondane huyo mwanajeshi na wale wengine wote ambao walihusika, pia walipie hiyo jamii ambayo imeachiwa na huyo mama kulingana na sheria ya nchi yetu.
Pamwenga, serikali jimboni Kivu ya Kusini imehakikishia wakaaji wa huko Mwenga ya kuwa kazi za kuweza kujenga Eneo hiyo zimesha kuanzishwa na inabidi watu wote kuwa kimya. Na kwa ajili ya hiyo wamesema ya kuwa wanaanza sasa kupiganisha ujenzi wa barabara ili kupiganisha magonjwa haya yanayo kuwa yakipata mimea ndani ya kijiji hiki. Ndivyo amejulisha waziri jimboni Marcelin Bahaya katika mazungumzo aliyotolea kwa wanaripota wa radio na television Ngoma ya Kivu. Marcelin Bahaya amejulisha ya kuwa kwa sasa kazi za kuweza kusaidia ndizi hizi kuweza kuishi muda mwingi zimeshakuwa ndani ya labo na wanakuwa wakichunguza ni nini wanaweza kufanya kwa ujio bora. Tumsikilize katika masemi yaliyochukuliwa na Henriette Bashi.
Nilipata malalamiko ya service yangu, ani inspection territoriale ya agriculture Mwenga, na niliona kibarua ya Mwami Riziki, chef de chefferie wa Basile, ambao wanasema ugonjwa ilijitokeza mjini Mwenga, wilayani Mwenga, na ina kwa kweli inaharibisha sana migomba. Na sisi, mimi sawa responsable wa ile sekta, tulituma wataalamu ani walete tunaita maechantillon zetu tutabeba kulabo ili tuyue ni ugonjwa gani. Kwa kweli gisi mnajua kuna wilaya tatu ambazo zilikumbwa na ugonjwa wa migomba, wilaya wa Ijwi, wa Kalehe na wa Kabare, yenye tunaita wheat bacteria. Na kwa kweli iliharibisha migomba kwa kweli. Na sisi na wafadhili wetu tulijitahidi kuendelea kufunza watu gisi ya kuepuka ile ugonjwa, na kwa kweli leo resultats zenye tuko nazo ziko encourageant. Donc tunaambia population ya Mwenga kwamba serikali ya jimbo la Sud Kivu itajikaza ili kuangalia gisi ya kupiganisha ile ugonjwa.
Familia nyingi za kuwa zikipitisha usiku nje pa Uvira kisha mvua kali zilizonyesha na kuweza kupeleka vitu vyote zaidi ya nyumba 30 eneo hiyo ndani ya tarafa la Uvira. Mwanabunge jimboni Norbert Masine anaomba kwao wakaaji na serikali jimboni kuweza kuondoa wakaaji eneo hiyo na kutafuta eneo wanaweza kuwaweka, kwani maisha yao yapo hatarini. Tuweze kumsikiliza mbele ya microphone na kamera yake Christian Mkenge naye Arlette Birindwa.
Kwa hiyo kwa kuwa mambo yana solution mbili, ingawaje mchango inaweza kuwa, lakini ni kutafuta wale watu watawatia mahali gani. Gouvernement provincial ili arrêté moja imekuwa gouverneur ameisaini, lakini imeleta fujo ku terrain, na tangia hiyo wakati kwa sababu gouvernement provincial haikufanya kitu kingine. Na kwa hiyo hata hii mvua ambayo imenyesha juma jana, kuna familia 30 ambazo hazina mahali pa kwenda, ziko kwa makanisa au kwa shule. Na kwa hiyo ombi ya watu ni ya kwamba gouvernement provincial ingeona iulize wafadhili na iulize gouvernement national, hata wanaweza kuleta mchango kusaidia hao watu ambao wanaathirika. Kwa hii muda tuko kwa likizo, tunangoja likizo ikiisha, tutaomba serikali ya jimbo ilete msaada kwa ajili ya hao watu. Bahati mbaya leo, lakini juma kesho tutaanza session ya Mars, na hapo tunaweza kuona government ili tuone nini inaweza kuleta kama vile mchango, kwa kuwa ni wazifa wake kufanya kitu kwa ajili ya hao wakaaji ambao wanakuwa kwa hiyo kipande.
Mwisho wa taarifa hizi za habari za Kiswahili. Msikilizaji mpenzi, tunakushukuru. Tunaendelea pia kutakia kila laheri. Kwaherini.